Asante ndugu zangu nyinyi, asante sana Shwebwe Mnyama, asante sana Honest aka Manny Pacquiao kutoka Kariakoo, nawashukuruni sana. Isa Kishinda kutoka Marekani, nawashukuruni sana nyinyi. Ni wanaharakati basi mlionyooka. Nyinyi ni wanaharakati mlionyooka. Sasa kuna taarifa zimekuja kwamba eti taifa pekee lenye uwezo wa kumzuia Israeli. Yaani sasa hivi mada zimehama sasa, sio tena Irani. Yaani Irani sasa mada zimehama kwamba mtu pekee mwenye uwezo wa kumzuia Mwisraeli ama Myahudi kufanya kile anachokifanya Mashariki ya Kati, kufanya ule ushetani anaoufanya Mashariki ya Kati, kwamba eti ni Misri. Eti Misri ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kuweza kumzuia Myahudi kwa kile anachokifanya, kwa sababu eti Misri ana uwezo mkubwa kuliko Myahudi. Eti Misri ndo taifa linaloongoza kwa kupokea msaada mkubwa kutoka Marekani. Sasa Misri huyo ndo ana uwezo wa kumpiga nani? Kumpiga Myahudi. Sijui tumeelewana hapo? Sijui kama nimeeleweka. Hii ni hoja ameitoa Fahadi na baadhi ya wachambuzi wengine huko. Wachambuzi wengine wametoa pia ya kwao kwamba Misri ni taifa, ndo kulingana na uchambuzi wao wenyewe, kwamba Misri ni taifa lenye uwezo wa kumdhibiti Myahudi vizuri. Misri hii ya sasa hivi, hii ya Afrika hii ambayo inasumbuliwa na Ethiopia. Ethiopia mwenyewe anamdindishia Misri. Ethiopia tu anamdindishia Misri. Ethiopia huyu hamuogopi Misri hata chembe. Amdindishia mbaya mbovu Ethiopia. Taifa sasa imekuwa sio Irani tena, kwa sababu mwanzo ni Irani, Irani. Wachambuzi hao kwamba eti mtu pekee mwenye uwezo wa kumdhibiti Myahudi kwa sasa ni Misri. Hasa Misri huyu anamdhibitije Myahudi? Sababu Misri huyu ni koloni la Marekani. Nani asiyejua? Misri ni koloni la Marekani. Na hoja ya Fahadi imekaa hivi. Fahadi amesikia wachambuzi wengine huko, mimi sijasikia sehemu yoyote. Mimi najaribu kujibu hoja ya Fahadi, kuweka mambo sawa. Tulishawaambia mataifa ya Kiarabu haya yamesharubuniwa, yameshakengeuka, yameshaharibika, hayawezi kumdindisha, wanamuogopa mno Marekani. Tumezungumza sana kwenye hiki kitabu. Tumezungumza sana kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu cha mfumo wa Kibabeli na maisha magumu kwa wanadamu. Huku maana jamani, nunueni kitabu, mwache kuwa watumwa kifikra. Nunueni kitabu ili msije mkadanganywa. Nunueni kitabu ili msije mkadanganya watu. Hiki tumezungumzia sana hiki kitabu, mfumo wa Kibabeli na maisha magumu kwa wanadamu. Bei ni sawa na bure. Bei ni ya binti na mwana wa Mwafrika. Bei ni ya ukuu wa Mwafrika. Bei ni shilingi 32,000. Kinakufikia popote ulipo ndani ya nchi hii. Kinakufikia. 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Unapata hiki kitabu. Kina kurasa 300 na zaidi. Hiki kimezungumza mengi ambayo yafahamu. Niwakumbushe tu, huyo Misri unaomuona, huyo Misri ni koloni la Marekani. Misri alijaribu sana kumdhibiti Myahudi. Alijaribu sana Misri miaka yote tangu 1948 Misri anakomaa na Myahudi ikashindikana. 956 Misri anakomaa na Myahudi ikashindikana. 967 Misri amekomaa na Myahudi ikashindikana. Japo taarifa zile kwamba katika vita vya the Six Days War, Six Days War, ni kwamba vita vile Misri alishinda. Alishiriki, Misri hajawahi kumweza Myahudi. 948, 956, 967, 973 mpaka 82, 2002, 2006, 2012 mpaka 2014, 2018, 2022, 2024. Waarabu wote hawa wanaowaona, hakuna Mwarabu yoyote ambaye amewahi Kumdhibiti Myahudi. Wamekaa kimya kwa sababu mataifa mengi ya Kiarabu ni makoloni ya Marekani. Narudia kila siku jamani. Misri hiyo inaishi kwa sababu ya Marekani, sababu Misri akijichanganya tu. Unaona huu mto Naili huu? Jamani, Misri hiyo ni koloni la Marekani na Umoja wa Ulaya. Ndio Misri hiyo. Wawekezaji wakubwa ndani ya Misri ni wazungu. Wawekezaji wakubwa ndani ya Misri ni wazungu. Misri haiwezi kufanya chochote dhidi ya Myahudi, hawana chochote wa Misri. Na pale walipo, na Misri pale walipo pale Misri walipo pale, Misri walipo pale sio kwao. Pale Misri pale. Maana watu wa kwanza kuishi pale Waarabu wameingia pale mwaka 1642 ndo kundi la kwanza limeingia pale. Aliyewaruhusu Waarabu kuchukua Misri na kaskazini mwa Afrika ni Muingereza, ni Mrumi, ni Marekani. Kaskazini mwa Afrika Waarabu wote wanaoishi kaskazini mwa Afrika sio kwao kule, yale maeneo wamevamia tu. Ile ni Afrika. Tunisia huko, Liberia huko, Libya huko, Misri, si Afrika yote hii ni kwa ajili ya watu weusi. Kwa aliyemruhusu Mwarabu akaja kaishi kaskazini mwa Afrika ni wazungu hao hao. Mrumi, Umoja wa Ulaya, Uingereza, baadaye Marekani. Misri ni koloni kabisa, koloni la Marekani, koloni la Umoja wa Ulaya. Misri hawezi kumdindishia, hawezi kumfanya chochote Myahudi, hawezi. Hawezi. Sababu sisi mkajidanganya na chambuzi zenu huko. Mimi nawaambiaga, sema ndio shida ni kwamba nikianza kuambia ukweli, mnaanza oh, Mpoki amekengeuka, Mpoki amepotea njia, siku hizi achambui tena. Mnaanzaga mambo yenu nikiwaambia ukweli. Na huu ni ukweli nawapa sasa. Mataifa ya Waarabu ni wasaliti wakubwa, asilimia kubwa ni makoloni. Hakuna sehemu yenye kambi nyingi duniani za Marekani za kijeshi kama Mashariki ya Kati. Kama wangekuwa na misimamo wa Arabu, nani aliruhusu kambi za Marekani Mashariki ya Kati? Kuna kambi zaidi ya 32 pale za Marekani. Kambi hivi. Jordan kuna kambi, nenda Saudi Arabia kuna kambi, Katari kuna kambi, Iraq kuna kambi, kuna kambi Oman, kuna kambi za Marekani zaidi ya 30 pale Mashariki ya Kati. Kama Waarabu wangekuwa na misimamo tangu mwanzo, Wayahudi wasingekuwepo, kwa sababu mataifa mengi ya Kiarabu ni wanafiki tu, hawana lolote. Ndio maana Palestina inapigika, inateseka, inahangaika. Na Mahmoud Abbas amekubali yaishe. Leo nimesikia taarifa kwamba waziri mkuu au makamu wa Palestina amejiuzuru. Mahmoud Abbas amekubali yaishe. Amekubali yaishe Mahmoud Abbas. West Bank kule. Amani amani kama mbinguni, ziko figisu figisu wabishi wachache. Lakini Misri huyu hawezi mfanya chochote Myahudi kwa sasa hivi, hawezi. Na unataka muone mwisho wa Misri pale ilipoisha. Unataka uone Misri inakuja kwa taifa kapuku, sababu Misri huyu ana maadui Misri wa kutosha. Misri ni kibaraka tu ambaye anatumiwa na Umoja wa Kimataifa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Misri hawezi msaidia wa Hamasi hata siku hii, hata siku, sababu Misri mwenyewe ndio taifa Afrika linaloongoza kwa kupokea misaada kutoka Marekani. Afrika, Misri namba 1. Afrika, Misri ndio inayoongoza kupokea misaada kutoka Marekani. Misri hiyo. Sasa leo hii Misri itaenda akapigana na Israeli. Inawezekana vipi? Haiwezekani. Haitawezekana kwa ulimwengu wa sasa, labda baadaye. Haiwezekani. Hakuna nchi ya ovyo kama hao wa Misri. Hao ndio walimtoa kiongozi wao Mahmoud Morsi, the first president to be elected democratically, the first president who was elected through democracies or democratic processes alikuwa ni Mahmoud Abbas, lakini wakampindua sababu Mahmoud Abbas no, alikuwa ni Hussein Morsi, lakini wakampindua sababu Hussein Morsi alikuwa anataka ifanye Misri kuwa taifa lenye misimamo mikali dhidi ya siasa chafu za magharibi.
Alikuwa ni Husni Morsi, kiongozi wa Islamic Brotherhood. Wakampindua. Aliyefadhili mchakato mzima wa kumpindua Husni Morsi 2013 alikuwa nani? Si Marekani kupitia Coca-Cola. Aliyefadhili maandamano yote ndani ya Misri ya kumuondoa Husni Morsi ni Marekani mwenyewe na Umoja wa Ulaya, sababu Husni Morsi kutoka Islamic Brotherhood alikuwa ndio kiongozi mwenye misimamo mikali dhidi ya Marekani, wakamuondoa Misri hapo. Kuna mzuri na Al-Sisi, Al-Sisi kibaraka huyu mkubwa. Taifa linaloongozwa kwa kupokea misaada ya kijeshi Mashariki ya Kati ni Israeli. La pili Afrika ni Misri, ya kwanza Afrika Misri. Sawa. Taifa la kwanza kupokea misaada kutoka Marekani Afrika ni Misri. Taifa la pili kwa kupokea misaada kutoka Marekani Afrika hii, sawa, ni Kenya. Taifa la kwanza ni Misri, taifa la pili ni Kenya. Taifa la kwanza Mashariki ya Kati kupokea misaada kutoka Marekani ni Israeli. Misri, Israeli, Kenya, wote hawa ni makoloni ya Marekani. Ni makoloni ya Marekani. Kwa hiyo Misri hawezi wasaidia Palestina, hawezi asaidia Palestina Misri, hawezi. Misri hawezi na hata hawezi, sababu Misri mwenyewe anategemea sana kuishi kwake kutoka kwa Marekani. Yaani Misri kuishi kwake anamtegemea Marekani kuliko mtu yoyote yule. Misri, nazungumza tena Misri tena ni koloni la Marekani, hawawezi msaidia Mpalestina, hawawezi.